Wasanii huwa wanapenda vibe kutoka kwa mashabiki zao. Yaani msanii bora asipate pesa, yani asumbuane na promoter kwenye pesa na nini, ila vibe la mashabiki zake awe amelipata, anaona yes, nimefanikiwa. So pesa apate, alafu vibe la mashabiki zake linakuwa down, man, inamkata. Sasa rapper Lil Wayne amesitisha show yake aliyokuwa anaifanya hivi karibuni. Hii ni kutokana na vibe la mashabiki kuwa down, na yeye alikuwa na wasanii wake wa Young Money, Cash Money, akaona okay, kwa hiyo sisi tunafanya kazi kubwa hapa mpaka tunakuja kuwaimbia lakini hawana vibe. No, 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 we can't do that. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Yes, I got my boy Monsul behind the camera. Lakini niko hapa na Webline Computers. Hawa wananipa nguvu kubwa na ya kutosha kukuletea stori zote ambazo zinahusiana na burudani. Make sure unawacheck sasa hivi kupitia namba 0656 10 10 06 na 0754 10 10 50. Waambie nataka kile kilicho bora, then you will thank me later. Sasa kama nilivyokuambia, rapper Lil Wayne yeye amesitisha show yake katikati wakati wasanii wake wakiendelea kuperform au kutumbuiza kwa Kiswahili tunavyosema. Anasema hii ni baada ya mashabiki zake yeye kuona kama hawana vibe, yani shangwe lile la kutosha ambalo alikuwa analitarajia, akaona mbona kama halipati, akaona no, isiwe tabu. Wasanii wangu wa Young Money mimi na invest bana, alafu nyinyi mnakuja kulipa vibe la kawaida hivi kweli kweli kweli. So Lil Wayne yeye alisema wakati msanii wake anatumbuiza alimfuata stage akaambia sasa mashabiki zake like tunashukuru lakini hatuwezi kutumia, anasema hatuwezi kuumia kwa ajili ya hawa watu. Sasa anamwambia msanii wake hapo, yani kwamba tunawashukuru lakini hatuwezi kuumia kwa ajili ya hawa watu. Tunapambana sana kwa ajili ya hizi mambo za music, lakini watu ni kama vibe hawana. So akawaambia kabisa, huyu ni msanii wangu anaitwa Alan, yule aliyokuwa hapa ni Yaj, sisi ni Young Money, tunawashukuru sana. Alafu akaweka mic chini akaondoka. Yani ni kama ile kitu ilimkata sana kuonekana kama watu hawana vibe, alafu yeye ameinvest pesa kwa wasanii wake, yeye mwenyewe ameinvest time yake, alafu wanaenda pale kuperform watu hawana vibe. What the damn. So akaona isiwe tabu, akawashukuru kwa kufika pale, akawatambulisha wasanii wake, then wakaondoka. Do you think Bongo ukifanya hivyo watakuelewa? Yani tu unasitisha show eti kwa sababu wamekosa vibe, utapigwa na chupa ndugu yangu. Unahisi ni msanii gani kibongo bongo anaweza kufanya hivyo? Yani kwamba akaona hakuna shangwe. Unajua wasanii wengi huwa wanakataa backstage kwamba watu mbona wachache, siendi watu, ila hiyo hakuna shangwe, unasitisha show. Do you think watu wa Bongo wanaweza wakamuelewa msanii atayefanya hivyo? Na do you think ni msanii gani ambaye anaweza kawa na guts hizo za kusema kwamba nasitisha show kwa sababu watu hawana vibe? Nitajie hapo chini, ni msanii gani ambaye unahisi anaweza kufanya hivyo? Natamani kuona comment yako. Mimi ni Bintu Jerry, naitwa Sarafina Jerry, and I got my boy Monsul behind the camera, and this is E-Trending ya Rick Media, and just like that we're done. Bye.